Bila shaka ulisikia ile sakata la Meja Kunta kujisingizia amefariki, na kikubwa zaidi sakata hili lilizushwa na meneja wake Jimeka kupitia Instagram yake, na lilizua gumzo sana, mastaa mbalimbali waliweza kuposti. Tukajaribu kutafuta kila njia ya kuweza kuwapata kuzungumzia swala hili, ingawa lilishakanushwa, ili kuwaje na nini kilitokea na madhara ambayo yamejitokeza mpaka sasa hivi. Leo tulisikia yuko Clouds FM XXL na aliweza kufunguka mambo mengi, lakini tukajaribu kumvizia, kumnyepinyepia tupate ya undani zaidi kuhusiana na tukio hili, na hapa utaona tukio lilivyokuwa, tulivyomnyapia Meja Kunta pamoja na meneja wake, lakini haikuwa hivyo pia rahisi kama unavyoona. Angalia tukio lilivyokuwa na situation jinsi ilivyokuwepo. Kikubwa zaidi tutaendelea kupa update na matukio mbalimbali. Mimi naitwa Yasini Ngitu, unaweza kunifuata Instagram @YasiniNgitu. Pia endelea kuwa nasi mwanzo mwisho kupitia mitandao yetu ya kijamii.
Jua kwamba hata nachukua hatua gani na hata sijafanya chochote hivyo, hata familia yangu bado hata kuiona bado sijaiona. So nikishatulia na nikishakuwa nimekaa sawa, ndo nitachukua maamuzi.
Labda Lakini wewe unaendeleaje kiafya?
Namshukuru Mungu niko sawa.
Uko sawa? Na kwa sasa hivi labda uko kwa wapi?
Tumalize kidogo.
Please bro, please, please bro.
Ngoja tuongee kidogo. Tuongee kidogo.
Kidogo tu.
Mbona Ageukie
Au sio?
Hapo hapo.
kwanza, geukie kwanza.
Ambie bro.
Sawa,
Okay, kwanza una lipi la kuambia Watanzania kutokana na situation nzima?
eh.
Watanzania nawapenda sana na naomba wanisamehe kwa ile ambayo limetokea, kwa sababu mimi ndo mlengwa. Kwa sababu siwezi kumhusisha yoyote kwenye hili, na limetokea lililotokea limetokea, so siwezi nikasema chochote kibaya, kwa sababu neno ni neno, sumu ya neno ni neno. Nitakapoongea nikimnyoshea mtu kidole, namtengenezea picha mbaya kwa Watanzania, namtengenezea picha mbaya kwa wale watu ambao wanaamini hiki nilichokuwa nacho. So Watanzania wote nawaomba radhi kwa hili, samahanini sana, na najua mnanipenda na asanteni sana.
Watu wanahofia labda ikija kutokea kweli itakuwaje?
Ikitokea kweli nitakuwa nimekufa ndugu yangu, kwa sababu mimi ni binadamu, kufa ni kitu cha kawaida. Kwa hiyo ikitokea nimekufa, basi sawa, nimekufa.
Okay, nyumbani vipi mama? Utaongea naye?
Bro, sorry.
Mama, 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 mama yako tu.
Please, nawaheshimu ndugu zangu.